Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 29 kuanzia mstari wa 30, Biblia inasema akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Leah, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Mstari wa 31, Bwana akaona ya kwamba Leah hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Mstari wa 32, Leah akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Reubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Mstari wa 33, akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Mstari wa 34, akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Mstari wa 35, akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Kisha akaacha kuzaa. Nataka tujifunze kwa habari ya Mungu anaweza kuongeza thamani ya mtu. Mungu anaweza kuongeza thamani yako. Yako mambo katika maisha yetu ambayo huwa yanatupunguzia thamani yetu. Yako mambo katika maisha yetu ambayo huwa yanaondoa thamani ya mtu. Yako mambo ambayo huwa yanaleta aibu kwa mtu. Yako mambo ambayo huwa yanamfanya asiheshimiwe katika jamii. Wakati mwingine hali ya uchumi huwa inatusababisha tusiheshimiwe katika jamii. Wakati mwingine hali yetu ya majaribu ambayo tunayapitia huwa inatufanya tusiheshimiwe katika jamii. Wakati mwingine hali ambazo tunapitia, status zetu tulizonazo huwa zinatufanya tusiheshimike katika jamii. Wakati mwingine aina fulani ya ulemavu tulionao huwa unasababisha tusiheshimike katika jamii. Wakati mwingine hali yako ya uchumi ndio iliyosababisha hauna heshima kwenye jamii. Wakati mwingine uwezo wako ulionao, elimu yako ulionayo ndio husababisha usiheshimike katika jamii. Wakati mwingine utasa ulionao au ugumba ulionao ndio husababisha usiheshimike katika jamii. Leo ninazo habari njema kwako katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu anaweza kuongeza thamani yako, ya kwamba Mungu anaweza kuongeza thamani yako katika jina la Yesu Kristo. Katika maandiko tuliyosoma, Leah alikuwa ni mwanamke ambaye ana matatizo ya kimaumbile. Biblia inasema leo Leah alikuwa na udhaifu wa macho. Kwa lugha nyingine tungesema Leah alikuwa na makengeza. Wewe unajua kwamba mwanamke mwenye makengeza huwa anaonekanaje? Mwanamke mwenye makengeza huwa anaonekanaje? Na udhaifu wa pili wa Leah, hakuwa anapendwa na mume wake Yakobo. Kwa hiyo Yakobo alimchukua Leah kama mkewe, sio kwa kupenda kwake, lakini alilazimishwa. Na alilazimishwa kwa sababu kimsingi ni kweli Leah alikuwa na mapungufu katika maumbile yake. Leah hakuwa mzuri wa sura kama Raheli, lakini pia Leah alikuwa na makengeza, na makengeza wa sometimes pengine yalimharibia zaidi, akaonekana hana thamani mbele ya mume wake Yakobo. Lakini nataka nikwambie, Mungu huwa anaweza kuongeza thamani ya mtu. Mungu huwa anaweza kuongeza thamani ya mtu pamoja na makengeza yake, lakini Mungu aliamua kuanza kumwongezea thamani huyu Leah. Hebu tuendelee mbele kidogo. Ukisoma ule mstari wa 31, Biblia inasema Bwana akaona ya kwamba Leah hakupendwa, naye akafungua tumbo lake. Kata paka yeterebashike. Nimependa huu mstari. Anasema Bwana akaona ya kwamba Leah hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Kuna namna Mungu huwa anatengeneza equation ibalance. Kuna namna Mungu huwa anasababisha watu wasioheshimika wakaheshimika, ili kusudi uwepo usawa katika jamii. Kuna namna Mungu huwa anakuinua ili tu watu waseme kumbe Mungu anaweza kuinua hata wanyonge. Katapaka sekete boka yata. Ndivyo ambavyo siku ya leo Mungu anaenda kukuinua tena kwa jina la Yesu.
Ndivyo ambavyo siku ya leo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Ndivyo ambavyo Mungu siku ya leo anaenda kubadilisha historia yako katika jina la Yesu. Ndivyo ambavyo Mungu siku ya leo anaenda kukufanyia jambo jipya kwa jina la Yesu. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo tunaweza tukayapata katika maandiko haya. Jambo la kwanza, Leah alikuwa na uhalali wa kutokupendwa na mumewe, lakini Mungu alitengeneza mazingira ya kuficha aibu ya Leah. Hakuna jambo linamuumiza mwanamke kama akiona mumewe hampendi. Hakuna jambo linamuumiza mwanamke kama akiona hana kibali kwa mwanaume wake. Hakuna jambo linamuumiza mwanamke kama akiona hana kibali kwa mume wake. Hakuna jambo linamuumiza mwanamke kama kuona ana kaudhaifu fulani ambako kanasababisha asipate kibali kwa mume wake. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 29, ni kweli Leah hakuwa chaguo la Yakobo. Ni kweli Leah alikuwa na udhaifu wa macho, alikuwa na makengeza. Ni kweli Leah hakuwa na mtoto, lakini Mungu alitengeneza mazingira ya Leah kuweza kuheshimiwa na mume wake. Nataka nikutangazie siku ya leo ya kwamba hakuna mwanaume ambaye hampendi mke wake anayemzalia watoto. Rapakatabakaseketeba riketepakasike, katika jina la Yesu. Bwana akutendee jambo litakaloongeza heshima yako kwa mume wako. Bwana akutendee jambo litakaloongeza heshima yako ofisini kwako. Bwana akutendee jambo litakaloongeza heshima yako nyumbani kwako. Bwana akutendee jambo litakaloongeza heshima yako katika jamii inayokuzunguka. Bwana akutendee jambo litakaloongeza thamani yako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Jambo la pili tunaweza kujifunza katika haya maandiko, kuna namna Mungu huwa anainua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Kuna namna Mungu huwa anainua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Daudi aliyedharauliwa sana ndiye Mungu aliyemuinua kwa mfalme katikati ya wale watoto wote waliokuwepo pale. Lakini Yusufu aliyedharauliwa mpaka akauzwa kama mtumwa kule Misri, ndiye Mungu aliyemtumia kama mkombozi wa familia. Lakini wewe unayedharauliwa sana, Mungu anataka akuinue tena. Wewe ambaye thamani yako imeshushwa sana, Mungu anataka akuinue na kutangazia siku ya leo na kutabiria kwa jina la Yesu, Mungu anataka akuinue tena. Mungu anataka akusimamishe tena. Acha kujidharau kwa jina la Yesu, maana Mungu anataka akuinue tena. Acha kujidharau katika jina la Yesu, maana Mungu anataka akupandishe viwango vingine. Rapakatapakaseketepaya, thamani yako ikapande tena kwa jina la Yesu. Katapakaseke, thamani yako ikapande tena kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Jambo la tatu, Mungu akiamua kukuinua huwa anafanya kwa ukubwa, huwa anahakikisha umeinuliwa. Ule mstari wa Mwanzo 29:33 mpaka 35, Mungu hakuishia kumpatia Raheli mtoto mmoja, Leah mtoto mmoja. Alimpatia mimba ya kwanza, akampatia tena, akampatia tena, akampatia tena. Imagine wakati Rachel ambaye anapendwa na mume wake ametulia, anakula tu bata, anakula honeymoon, mwenzake Leah, Mungu ameanza safari ya kumpandishia thamani. Akampatia mtoto wa kwanza, akampatia mtoto wa pili, akampatia mtoto wa tatu, akampatia na mtoto wa nne. Ndivyo ambavyo Mungu atakupatia baraka za kufululiza. Ndivyo ambavyo Mungu atakuinua kwa mfululizo. Ndivyo ambavyo Mungu atakutendea matukio ya kustaajabisha katika jamii. Ndivyo ambavyo Mungu ataongeza thamani yako. Rapakateketepakasike. Katika jina la Yesu ninakutangazia ya kwamba thamani yako inaongezeka sasa. Thamani yako inaongezeka sasa. Kuna matukio Mungu anayafanya kwako yanayoenda kuongeza thamani yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jambo jingine la nne tunalojifunza, Mungu anajua kufunika aibu zetu. Mungu anajua pointi ya msingi ambayo akiifanya hiyo aibu yako itapotea. Akiifanya hiyo inferiority complex yako itapotea. Wewe mwachie Mungu afanye.
Anajua kuna kitu akikifanya katika maisha yako, ile inferiority complex unayoibeba itapotea. Angalia hapa, aibu ya Leah Mungu alijua kuifunika kwa kumpatia watoto. Akasema okay, kwa sababu wewe unakuwa mocked kwa sababu cha kwanza sura yako ni mbaya, cha pili wewe una makengeza, cha tatu hauna mtoto. Sasa mimi nagusa eneo la mtoto ambalo hilo na mtu mwingine ambaye ni Raheli atatakiwa kuwa na mtoto. Akiona hauna mtoto, hata paka sakataba, Mungu akafungua tumbo la Leah ili kufunika aibu yake, ili kufunika aibu ya mwanamke yule. Mungu aifunike aibu yako. Jambo ambalo limekuaibisha kwa muda mrefu, Mungu siku ya leo anaenda kulifunika. Rapakatabakasiketepayata. Mungu afunike aibu yako. Jambo lililokutesa kwa muda mrefu, jambo lililokuaibisha kwa muda mrefu, Mungu anaenda kulifunika. Ribokotopokasakataba. Ninakutangazia siku ya leo, Bwana anaenda kufunika aibu yako. Bwana anaenda kufunika aibu yako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Aibu ya Leah ilifunikwa. Aibu ya Hana pia ilifunikwa. Aibu ya Adamu na Eva ilifunikwa kwa kuvikwa mavazi ya ngozi. Lakini aibu ya Yusufu ya kusingiziwa kesi ya ubakaji ilifunikwa kwa kupandishwa cheo na kuwa mtawala katika nchi ya Misri. Mungu akutendee jambo litakalofunika aibu yako yote kwa jina la Yesu. Lakini jambo jingine la mwisho ambalo tunajifunza, kila mtu ana thamani mbele za Mungu. Kila mtu ana thamani yake mbele za Mungu. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee thamani yako. Mungu akuongezee thamani yako. Mungu akuongezee thamani yako katika jina la Yesu Kristo. Thamani yako uliyoipoteza ikaongezeke kwa jina la Yesu. Thamani yako uliyoipoteza ikaongezeke katika jina la Yesu. Ikaongezeke katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Kama wewe haujaokoka, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo naokoka na kukuamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ongeza thamani katika maisha yangu katika jina la Yesu. Amina. Ukihitaji maombi na maombezi, tafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Narudia 0621 029 725. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufute machozi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.